Mwanaume na watu wakaona baba kaongea mwenye nyumba, na si mwingine ni Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu. Kwa jina anaitwa Mr. Mani Rafaeli aka Mr. Confidence, ni mwenyekiti wa kata ya Kawekamo jimbo la Ilemela. Kwa sasa mtazamo wetu wa nchi ulipofikia, tunahitaji fikra mpya na mawazo mapya, na ndio maana umati huu wote umekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya jambo moja tu. Tunaangalia namba zinasomaje, tunaangalia namba zimesoma. Tunahitaji kiongozi ambaye ataweza kututetea na kuzungumza na kutoa sauti kama ambaye anahitajika kwa sasa kwa mahitaji ya Chadema. Tunahitaji Chadema ya sasa. Asante sana.
Naitwa Martin Watai Method, ni mwenyekiti tawi la Mlimani. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutimiza wajibu wangu kama wanachama, kusapoti viongozi wetu. Tuna imani na Tundu Lissu, tuna imani na John Heche, maana tunaamini hao tu ndio watatusimamia haki, kweli na uhuru ambao tunahitaji kama wanachadema pamoja na Watanzania. Tuna imani na chama chetu na hatuko tayari kuipoteza chama chetu cha Chadema. Tunaamini wala rushwa wote ambao wako ndani ya chama, sisi kama wanachama tunaomba wajumbe wa mkutano mkuu watusikilize sisi, wakunja ngumi sisi, wakunja ngumi. Tuna imani na Tundu Lissu, tuko tayari kwa ajili.
Kuna makundi mawili. Liko kundi la mwenyekiti, liko kundi la Tundu Lissu. Lakini iko hivi, ukiwachukua watu, yani kwa sisi watu tunaamini kwa Tundu Lissu, ambao tunaamini kwenye chama hichi, makundi kuchukua watu wa Mbowe, yani watu wanaoamini kwa Mbowe, kuwaunganisha na watu Tundu Lissu ni kazi ndogo sana. Lakini kuwachukua watu wanaoamini kwenye Tundu Lissu kwa uadilifu wa Lissu, kuwapeleka kwenye kundi la Mbowe ni kazi kubwa sana. Maana yake ni nini? Hichi chama Mbowe akishinda, na anaweza akashinda kwa figisu, au akashinda akatokea shetani kapata nafasi akasimama katika wakati wa wajumbe wapiga kura, Mbowe akashinda. Kuwachukua watu wanaoamini kwa Tundu Lissu kuwaunganisha na kundi la Mbowe, brother, ni kazi ngumu sana. Lakini kuwachukua watu wa Mbowe kwa sababu wenyewe wanaamini kwenye unafiki na janja janja, kuwaleta kwenye ukweli wa Tundu Lissu ni kazi ndogo sana.
Majina yangu naitwa Antelius Audax, ni katibu wa Chadema kata ya Butimba. Kwa sasa tunahitaji mabadiliko, wajumbe waende watuletee Mheshimiwa Lissu kama mwenyekiti wa chama taifa na Mheshimiwa Heche kama makamu mwenyekiti wa taifa, ili kuleta mabadiliko ndani ya chama na nje ya chama. Lengo kubwa ni kuiondoa CCM madarakani. Sana.
Kwa majina naitwa Msafiri Jackson Teminyanda. Ninaunga mkono shughuli inayokwenda kufanywa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Heche. Kiuhalisia mwenyekiti wetu wa taifa mstaafu, sasa tunaelekea kwenda kuwa mstaafu, amefanya mambo mengi mazuri. Wakati wake umefika wa yeye kupumzika. Mbinu na fikira alizozipandikiza kwa vijana tunahitaji zikafanye kazi ili taifa likawe bora. Hatimaye twende kwenye uchaguzi ulio wa haki na kweli. Tunatamani sana kuwa na uchaguzi bora unaokuja, tofauti na uchaguzi uliomalizika wa juzi wa wenyekiti wa serikali za mitaa. Tumedhulumiwa na kuonewa, watu wetu wamepigwa risasi hadharani, hakuna kilichoendelea. Hivyo tunahitaji mwenye maamuzi magumu kama Tundu Antipas Lissu pamoja na Heche waje wawe na maamuzi sahihi ndani ya chama, ili nasi wanachama sasa tuwe na ya kwetu ya kwenda kufanya. Asante.